Yes, you already know what it is right now. East Africa kwa ujumla. This is J4TV and I am Omari Jumanne right here speaking. Leo bwana, katika kipindi cha Brock 89 msanii wetu kama tunavyoweza kumjua paka rapa Young Dee Ngadu, baada ya kukaa miezi 6 nje ama vipi, ameweza kurudi Bongo na baada ya kurudi tu Bongo ameamua kuachia nyimbo yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa Jajimento. Lakini aliweza kuulizwa vitu vingi sana Young Dee katika Brock 89, lakini pia aliulizwa kuhusiana na Ambalulu. Kama tunavyojua kwamba walikuwa wana date yeye na Ambalulu, lakini katika kitu ambacho Young Dee amesema kwamba anajutia kama mwanaume kudate na Ambalulu, aliona alifanya makosa makubwa sana ama vipi. Lakini aliulizwa katika ngoma au ngoma za Whozu kama yeye anasikiliza ama vipi, akasema kwamba hasikilizi ngoma za Whozu kwa sababu alishamzoea Whozu ile alipokuja diss ya comedian na tulimzoea kama comedian, lakini sasa anapojaribu kuja ku serious way tunashindwa kumuelewa ama vipi. Young Dee aliweza kujibu hivyo. Lakini masuala ya kuishia hapo, vile vile aliulizwa kuhusiana na nyimbo yake ya Gari Yangu. Kama tunavyoweza kujua kwamba Young Dee hii Gari Yangu ni alichukua idea kutoka kwa msanii ambao alikuwa pamoja na Haba ambao walikuwa wakiproduce hivyo. Kwa hiyo Young Dee aliamua kuichukua ile idea na kuifanya yake na kuitolea kichupa, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwamba sasa Young Dee akawa ameitoa ile nyimbo nini, lakini sasa yule jamaa mwenye hiyo nyimbo akawa anahangaika huku na kule, wameenda Basata, wameandikishana wapi na wapi hivyo. Kwa hiyo akawa wameelewana nini, lakini jamaa anavyosadikika kwamba naye ameshaitoa nyimbo hiyo audio na pia ameshatoa hiyo video ya yapo nyimbo. Kwa hiyo soon usije ukashangaa ukaziona Gari Yangu ziko mbili huko YouTube ama vipi. Kwa hiyo aliweza kuzungumzia pia kwamba yeye ni kila kitu ni cha kwake. Aliweza tu kuingiza mashairi ya kwake kwa sababu alipata ile concept ya Gari Yangu kuzungumzia gari, kwa hiyo akajikuta kama ana verse nyingi sana kichwani. Anyway, right now sasa Young Dee amekuja na ngoma mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Jajimento. Humo ndani anapatikana Mchopanga, namzungumzia J Mo, lakini vile vile Blue Baisa ameweza kuvunja kabisa kinoma noma na verse yake ni kali ambao na iko tofauti, yani kipo kiunyama unyama hivi. Ukiingia YouTube wewe andika tu Jajimento pale Young Dee featuring J Mo and Mr Blue, afu utaona unyama ambao Blue ameufanya mule ndani ama vipi. Kwa hiyo kwamba aliamua kufanya hivyo. Young Dee anasema kwamba ili kuonesha rap inavyotakiwa kuwa. Kwa mastori mingi usiache kusubscribe J4, ku like na kushare. See you next time. Bye bye.
You know.